Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunaendelea na kisa chetu pendwa cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa, na leo tupo katika sehemu ya 51. Leo tutaitazama sehemu ya 51. Ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji, kabla hatujaitazama sehemu hii ya 51 rasmi, kwanza kabisa ni kushauri wewe ambaye bado huja subscribe katika channel yetu hii, tafadhali sana jitahidi kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi ambavyo vitakujia kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Kumbuka kisa hiki huwezi kukipata kwenye channel yoyote ya YouTube yoyote ile isipokuwa ni hapa ABALQAASIM Online TV. Japokuwa wako wengi wamejaribu kufananisha na kukopikopi baadhi ya vitu, lakini almuhima kwamba Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya utaipata hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Kwa hivyo jitahidi sana kusubscribe ili usipitwe na kisa hiki na vingine vingi vizuri vinavyopatikana katika channel yako hii pendwa. Ni channel ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana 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 hivi sasa katika nchi ya Tanzania, nchi za jirani na Tanzania, lakini hata katika mabara ya Ulaya na Asia. Ni kisa ambacho kinachukua nafasi kubwa sana na kimetengeneza mapenzi ya watu wengi sana sana sana. Kwa hivyo jitahidi kusubscribe, lakini asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie asante sana, endelea kuwa nasi, hutojutia kwa maamuzi yako haya. Ndugu zangu, nataka tuendelee na kisa chetu hiki cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Lakini kabla hatujaendelea rasmi, pia nitumie fursa hii kutoa matangazo mawili matatu, ili mradi tutakapokuwa tumekianza kisa chetu pasiwe tena na mambo mengine ya matangazo matangazo. Na natoa matangazo kwa sababu haya ndio yanayotufanya tukaendelea kuruka hewani, haya ndio yanayotufanya nyinyi mkatuelewa kile ambacho sisi tunakifanya. Tangazo la kwanza ni kwamba kesho siku ya Jumapili, kesho bila shaka itakuwa ni tarehe 6 kama sikosei. Kesho siku ya Jumapili insha Allahu Taala kutakuwa na dua kubwa sana sana sana, hususan inayowahusu watoto wetu ambao kwamba hawafanyi vizuri madrasani, hawafanyi vizuri skuli. Kesho ni tarehe 7, bila shaka itakuwa ni tarehe 7, Jumapili ya tarehe 7 ambao ni kesho insha Allahu Taala. Dua kubwa ya kuwasaidia wanafunzi wetu na vijana wetu ambao hawafanyi vizuri madrasani, hawafanyi vizuri skuli. Lakini sio tu dua kwa ajili ya wanafunzi, lakini hata wewe mama au baba ambao una watoto nyumbani hawakusikii, watoto wamekuwa manunda, watoto unapiga, unafanya nini, basi kesho ndio siku pekee ambayo ABALQAASIM Dua Center tutafanya dua kubwa sana sana kabisa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, ambayo itasaidia watoto kurudisha kumbukumbu zao, itasaidia watoto kuwafanya wafanye vizuri. Sambamba na hilo, tutatoa kombe la bure kabisa. Kombe hili watatumia watoto kwa ajili ya shida mbalimbali zilizomo ndani ya miili yao, kama vile watoto wana vitu katika matumbo yao, watoto akili zao zifanye vizuri, basi ili kombe litasaidia kwenda kuamsha. Kombe ambalo limetengenezwa kupitia maji ya mvua, kupitia maziwa ya mbuzi, na kuna baadhi ya dawa ambazo zimechanganywa ili mradi kombe lile liende likamsaidia mtoto wako. Muhimu ni wewe kuja na chupa yako tu, ukifika nayo pale tunafanya dua na tunampa kombe mtoto wako. Sambamba na hilo, kutakuwa na dawa. Dawa hii kazi yake ni kumnusuru mtoto na vijicho na husda. Hasa hii dawa itachangiwa kwa sadaka shilingi 5,000 tu. Utakuja na shilingi 5,000 yako, utachukua dawa ambayo mtoto wako ataitumia kumkinga na vijicho na husda. Leo kuna watoto wengi sana wamepigwa vijicho, wamepigwa husda. Mtoto alikuwa anafanya vizuri darasani, sasa amerudi kuwa ni zero kabisa. Mtoto alikuwa na akili nyingi, mtoto alikuwa ni mtiifu kwa wazazi wake, lakini kwa sababu ya vijicho na husda za watu wa pembeni ndo amesababisha mtoto akawa katika hali ngumu kama hiyo ambayo yuko nayo hivi sasa. Kwa hivyo inshallah taala utaandaa shilingi 5,000 yako, utakuja utapatiwa dawa maalum ya kwenda kukoga mtoto wako na kumchemshia anywe, lakini pia utakuja na chupa yako tupu utiliwe kombe maalum ambalo ni bure kabisa kuweza kumsaidia mtoto wako. Kwa mawasiliano unaweza ukapiga namba hizi ili mradi uweze kufika. Mahala ni Mbagala Kipati. Ukipanda gari ya Mbagala utashuka kituo kinaitwa Kipati. Ukishashuka hapo utawauliza madereva wa bodaboda tu, au mtoto akimwona pale utamwambia nahitaji kufika kwa ABALQAASIM Dua Center, utaelekezwa na utafika. Au utapiga namba hizi 0713 20 50 10, 0713 20 50 10.
Namba nyingine ni 0759 20 50 10, 0759 20 50 10. Namba nyingine ni 0711 78 13 28. Utapiga namba hizo, utapokelewa na utaelekezwa namna ya kuweza kufika kituoni kupata dua kubwa sana ya watoto pamoja na maisha yetu mengine na kusachi maradhi mbalimbali. Ni kesho siku ya Jumapili inshallah taala. Lakini baada ya kumaliza ziara ya Zanzibar, nimemaliza ziara ya Zanzibar, sasa ni ziara ya katika mji wa Kilimanjaro pamoja na Arusha yake. Kilimanjaro na Arusha. Na kuja siku ya Jumatatu nitakuwa nipo Kilimanjaro, lakini siku ya Alhamisi nitakuwa niko Arusha. Kote huku nitahitaji nikutane na watu 50 50. Kwa mtu ambaye anahitaji tuonane, tuzungumze, unahitaji zile dawa, basi utapiga namba 0713 20 50 10, 0713 20 50 10. Nitafika hapo, njooni tuonane, tutakuwa tunabadilishana mawazo. Ni sehemu gani nitafikia nitawaambia, lakini nahitaji watu waje inbox 50 tu kama alivyofanya Zanzibar. Nimeonana nao na tumetoa huduma alhamdulillah. Na sasa tuangalie kisa chetu nini kinatuambia katika siku ya leo. Naam, kabla hatujakiangalia kinavyoendelea, kama kawaida yetu, kama kawaida, tuangalie pale tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo walifuatana AbalQasim Ahdali na mke wake Bwana Ahdali ambaye anaitwa Mama Ainama, wakaelekea sehemu yenye majengo ya kale pale Bagamoyo. Sitaki kuyataja wala kupataja sehemu hapo kwa kuogopa fitna, ila ni sehemu maarufu sana. Walipofika pale wakasoma dua, Bwana Ahdali akasoma dua, kisha akatoa karatasi ambayo imeandikwa Ayati Kursi, akampa AbalQasim, kisha akamwambia utulie hapo hapo. Ahdali akaanza kuongea maneno ya kijini, kisha akasema njooni mnipe taarifa. Ghafla ukavuma upepo mkali. Ilikuwa ni usiku, lakini mwangaza uliojitokeza pale utadhani taa za spotlight zimewashwa au yale mataa yanayokuwa uwanjani yanayowashwa kwa ajili ya mechi za usiku. Mara AbalQasim akaanza kutetemeka, kisha ikasikika mungurumo wa simba, mara kama miruzi hivi. Ahdali akasema njooni katika maumbile ya kawaida, msije mkamtisha huyu kiumbe hapa. Ahdali alikuwa anawaita majini kutoka uwingu wa saba huko waje wampe ufumbuzi juu ya jambo lake ambalo alikuwa anataka kujua, Shukairia amekufa kweli au yuko wapi? Maana dalili zote anazoziona kwenye ndoto zake na mambo mengine, anaona kama vile Shukairia bado yuko hai. Kwa hivyo alikuwa anawateremsha majini kutoka uwingu wa saba ambao hawa wanaitwa Kindiasi na Abdul Aswad. Alikuwa anawaomba waje wamwambie kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hivyo Ahdal alikuwa amewaita majini hao kutoka uwingu wa saba huko waje wampe ufumbuzi juu ya jambo lake. Hivyo majini hao walishuka kwa kishindo kikubwa sana, na hao wakiteremka hutetemesha ardhi kwa sababu ya uzito na ukubwa wao. Ardhi likatokea tetemeko kubwa la ardhi. Wakishuka mahala pale, wakawa wanafika, ardhi ikaanza kutetemeka. Walipokuwa wanashuka, mara wakasikia sauti ya mtu anapiga kelele nyuma yao ikisema, mama, nakufa. Hapo ndipo tulipokuwa tumeishia. Sasa na tusonge mbele. Sauti ile ilikuwa ni ya bwana mmoja hivi ambaye alikuwa mlevi. Kumbe alikuwa anapita maeneo yale. Sasa alipoona watu wako pale hawaeleweki eleweki, akawa anasubiri aone nini kinaendelea. Kwa bahati mbaya wale majini wakawa wanateremka, yule bwana na yeye aliwaona, maana kiliteremka kitu si cha kitoto. Majini waliokuwa wanashuka pale walianza kuteremka kwa maumbile yao. Ndio maana Sheikh Ahdali aliwaomba washuke kwa maumbile ya kawaida. Ahdali aliposikia sauti ile akawauliza, ni sauti ya nini hiyo? Wale majini walioteremka wakasema, kuwa makini sana unapotuita, huyo ni Adam mwingine, yaani wakimaanisha mwanadamu ambaye alikuwa anawaona kila mnachokifanya hapa, na huyo mtu ni mchafu na ndiye aliyesababisha mpaka Kindiasi na Abdul Aswad wasishuke wenyewe. Tumetumwa sisi, na huyo aliyekuwa anawatazama ameshadhurika tayari. Lakini sauti waliokuwa wanazungumza nayo ilikuwa ni sauti nzito sana. Kisha walikuwa wanaongea lugha mbili, ya Kijini na lugha ya Kiarabu. Ahdali akauliza, sasa nyinyi ni akina nani? Wakasema, sisi ni watumishi wa kawaida tu, wazee wenyewe wameshindwa kuja, ila sio tu kwa sababu hii, bali wapo kwenye kikao pia. Ahdali akasema, Mbona tumeshindwa kuheshimiana hivi? Hawa akina Kindiasi wameshindwa kuja wenyewe, wakawatuma nyie? Mbaya zaidi wanawatuma wafanyakazi wa ndani. Hii ni dharau ya hali ya juu. Mara wakawaona kuna vibwengo wanarukaruka pembeni, ni vijini vifupi sana. Vijini hivi huwa ni vitumishi vya watumishi. Mara nyingi hufungiwa kwenye himaya zao huko juu au baharini. Hivyo wakipata nafasi ya kuja duniani kama hivi huwa wanafurahia sana. Ndio maana wanapenda kucheza cheza na kurukaruka huku na kule. Mara nyingi ukiwaona hawa vibwengo huwa kuna majini wakubwa wameshashuka pahala, wao hutoroka na kuanza kwenda sehemu zingine. Hapo ndio utaona mara wanakutana na wanadamu wanawatisha, lakini wao wenyewe ni waoga sana. Hawa ni majini walioasi, yaani wamepunguzwa nguvu zao za asili. Wale majini wakasema, tumetumwa tuje kukusikiliza. Ahdali akasema, ni upuzi gani huu? Kwa hiyo niwaambie nyie, halafu na nyie mwende mkapeleke huko, kisha wakae kikao. Huu ni ujinga, siwezi vumilia upuuzi huu. Waambieni na wahitaji wenyewe. Wale majini wakasema, basi ngoja sisi tuondoke mkuu, siku nyingine watakuja wenyewe, ila huwe makini unapokuwa unawaita, hakikisha hakuna anayekuona. Na huyo ni nani hapo? Wakamuulizia Sheikh ABALQAASIM. Ahdali akasema, huyo ni kijana wangu anaitwa ABALQAASIM. Wale majini wakacheka kisha wakatoweka. Sheikh Ahdali alikasirika sana. Alipoangalia pembeni, wakamwona yule jamaa aliyepiga kelele amelala chini anaugulia, huku akiwa ametokwa na haja kubwa na ndogo. Walipomsogelea wakamsikia ananuka harufu ya pombe. Ahdali alikunja sura, maana majini hawapendi kusikia harufu mbaya, hasa kama hii ya pombe. Ahdali akamwambia ABALQAASIM, msaidie huyo. ABALQAASIM akamuuliza, nifanyeje shekhe, na yupo kwenye hali kama hii? Pale pale mke wake bwana Ahdali, mama Ainama, alimtazama yule jamaa, akatoa ulimi wake kwa mara ya kwanza kabisa. ABALQAASIM anamwona mke wa Ahdali akitoa ulimi mrefu zaidi ya nyoka. Jambo lile lilimtisha sana ABALQAASIM. Ule ulimi ulitoa maji kama ya kijani hivi, akausogeza karibu na shingo ule mlevi, kisha akamgonga shingoni mwake. Yule mlevi alipiga kelele, kisha akakata moto, yani akazima pale pale. Ahdali akamwambia mkewe, kwa nini umefanya hivi? Akajibu, hana adabu, hata hivyo sijamuua. Kisha akamwambia, tondokeni hapa. Ahdali akamwambia, lakini hukufanya kusudi, lakini hukufanya sawa, huyu hakufanya makusudi, kapita tu, ndo kaliona litukio akashawishika kutufuatilia. Mkewe Ahdali akasema, ndo akome, atasimulia wenziwe, wataogopa siku nyingine kufuatilia sio wahusu. Angepita tuna zake, kwani angemkuta haya? Tuondokeni. Kisha wakaondoka, wakamwacha yule mlevi akiwa amelala pale pale. Hebu turudi tuangalie upande wa kina Nahir nako mambo yanakwendaje, ambapo Nahir alipewa dawa maalum na Maimuna Ababil kwa lengo la kumpa Yusuf ili aseme yeye mwenyewe siri zake. Nahir alipochukua na kurudi kwenye kasri lake, wakiwa wanaongea ongea stori za hapa na pale, yeye na Yusuf, ndipo Yusuf alimuaga Maimuna Nahir alimuaga Maimuna na kumwambia mimi nakwenda nyumbani kwangu. Nahir alipoingia nyumbani kwake, alipofika nyumbani kwake, wakiwa wanapiga stori za hapa na pale, Yusuf akamwambia Nahir, na muda huu nataka kuelekea sokoni. Labda niwaambie kitu ndugu wapenzi wafuatiliaji, ni kwamba hawa majini wana masoko yao, majini wana shule zao, majini wana viwanja vyao vya mpira, majini wana shule zao, majini wana ofisi zao, majini wana serikali zao. Haya yote utakuja kuyajua kupitia ABALQAASIM Online TV, kupitia kisa hiki cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa. Utakuja kuyaona yote na utajua majini wanaishi katika maisha ya namna gani. Wako majini ni wanariadha, wako majini wachezaji football, wako majini wanacheza michezo mbalimbali, na ndio maana kuna baadhi ya wanamichezo huwa wakiwatumia majini mbalimbali ili wao waonekane washindi katika kila mchezo. Wako majini ni maspecialisti kwa kazi hizo ambazo wao kazi yao ni kumsaidia mwanamuziki, kumsaidia mwanamchezo football, kumsaidia mtu wa basketball. Yani wao kazi yao huwa wakiwapa company wale watu wa michezo, Wakaonekana wako juu siku zote na hawashuki namba zao. Wako majini wa namna hiyo, tutakuja kuwaeleza na hawa wanamuziki hawa, ama hawa wachezaji mpira hawa, ama hawa wanasiasa hawa, wanawatumiaje majini, na ni majini gani wanatumika kwa ajili ya muziki, majini gani wanatumika kwa ajili ya movie, majini gani wanatumika kwa ajili ya siasa, ili uone baadhi ya watu wanavyowatumia. Si wote. Wako wanasiasa wengine wana nafasi zao tu Mungu amewapa, lakini wako wachezaji wengine wana nafasi zao tu Mungu amewapa, lakini wengine huwatumia hawa majini. Kadiri kisa kinavyoendelea, tutakuwa tunakueleza haya mambo yote. Muhimu ni wewe endelea kubakia hapa ABALQAASIM Online TV. Kwa hivyo hapa sasa, wakati Yusuf anaelekea sokoni, njiani akakutana na majini wenye mandhari na maumbile tofauti tofauti, lakini haonyeshi kutetereka wala kuogopa. Alipofika sokoni, alikwenda upande mmoja nje kidogo na soko. Mara akaja yule aliyesema ni mfanyakazi wake wa siri, akiwa na sura ile ile aliyokuja nayo kwa Nahiri. Akasema, kuna jambo haliko sawa, unatakiwa uwe makini. Akamuuliza, jambo gani hilo? Yule jini akasema, kuna mtego umewekwa kwa ajili yako, unatakiwa useme ukweli wa kila jambo. Yusuf akasema, ina maana hata Nahiri pia ana shaka na mimi? Yule jini aliyejiita Rabia akasema, ndiyo, hakuna mwenye imani na wewe, hivyo jitahidi kukwepa mitego yao, vinginevyo utaharibu kila kitu kabla mipango haijakamilika. Wana mipango gani hawa? Tusonge mbele. Yusuf akamwambia, sasa nifanye nini? Yule jini akamwambia, chukua hii hapa. Akampa ndimu, sindano na dawa fulani hivi ambayo sitapenda kuitaja hapa. Akamwambia, hakikisha hii unalala nayo, tia kwenye mfuko wa nguo yako utakayokuwa unalala nayo. Hata akikuwekea mtego wake hautakupata. Yusuf alichukua na kurudi nyumbani. Alimkuta Nahiri amejiandaa kweli kweli, maana alijipura hasa siku hiyo, na ajabu aliyoiona ni kwamba mahaba ya Nahiri yaliongezeka maradufu. Yusuf alikaribishwa mezani moja kwa moja. Tofauti alizokuwa anaziona Nahiri kwa Yusuf ni kwamba akiweka vyakula vya kijini, Yusuf anakula kama mifupa, damu, magome ya miti, alikuwa anakula tu, wakati vyakula hivyo hawezi kula mwanadamu. Nahiri akawa anamwangalia tu Yusuf. Usiku ulipoingia, Nahiri aliandaa kitanda kizuri, kisha akamwambia Yusuf, mume wangu, karibu kitandani. Yusuf alijirusha kitandani akiwa na nguo zake kama alivyokuwa ameshinda nazo mchana. Akalala. Nahiri akawa anamvizia tu apate usingizi afanye yake. Mara Yusuf alipitiwa na usingizi. Hapo Nahiri alichukua lile ganda la chungwa, akamshika Yusuf mkono wa kuume, akamshikisha, kisha kama akafanya kama alivyoelekezwa, kisha akamsogelea sikioni, akamnong'oneza na kumwambia, Yusuf, nataka uniambie ukweli wako wote. Mara Yusuf akaamka na kumwambia, mke wangu, unataka ukweli gani? Nahiri akashangaa. Yusuf akaamka akakaa kitako, akaangalia mkononi mwake, akajiona ana ganda la chungwa lililoandikwa maneno fulani hivi. Akamuuliza, mke wangu, nini hiki? Na wewe unataka kunidhuru? Nahiri akawa anajiumauma tu, hana cha kufanya. Yusuf akamwambia, ama kweli jini ni jini tu. Kwa hiyo umeungana na ndugu zako mnataka kuniangamiza, sio? Nimekwambia kama hunitaki niache niende zangu. Ndio maana nakuchukia sana, yaani wewe huna maana hata kidogo. Nahiri alikasirika sana, akamwambia, samahani mume wangu, sasa nimejua mchezo ninaochezewa. Huyu Maimuna atanitambua, subiri pakuche. Tuachane na huku, tuangalie upande wa kina Ozi napo. Usiku wa manane, Ozi aliamka akasogea mahala nje kidogo ya ngome, akawa anaongea na majini wa pale uwingu wa saba. Moja katika mambo aliokuwa anaongelea ni kwamba kuna jini yupo duniani amewataka kina Kindias, anataka kuongea nao ila hawakushuka. Ni stori zilizokuwa zinazungumzwa tu na majini mbalimbali. Ozi alistuka kusikia hivyo, akauliza, majini gani hao na kwa nini wawaite duniani wasije huku? Ndipo jini mmoja akasema, huyo ni jini Asi, anaishi kwenye dunia ambapo hana maelewano vizuri na huku. Ozi akasema, kwa hiyo anahitaji msaada wetu, sio? Wale majini wakamwambia ndiyo, Inavyoonekana yeye anahitaji kujua kitu fulani. Kwa hivyo alipowaita kina Kindiasi waligoma kwenda na wakawatuma wafanyakazi wa ndani, lakini pia kina Kindiasi walikuwa wapo katika kikao. Kwa hiyo inaonekana jini huyo anahitaji msaada kutoka kwetu. Ozi akasema, sasa basi mimi nataka niende nikaonane naye. Wale majini wakamwambia, Ozi, unataka kufanya nini hapo? Ozi akasema, nahitaji kwenda kuonana naye. Wale majini wakamtazama, kisha wakamwambia neno. Neno gani? Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, usitoke, nitakuunganishia hapo hapo sasa hivi episodi inayofuata kwa idhini ya Allah. La muhimu tu kwamba wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu tumia muda wako kusubscribe sasa ili uweze kuwa wa kwanza kupata kisa hiki na vingine vingi ambavyo vinakujia kupitia hapa ABALQAASIM Online TV. Lakini wewe ambaye tayari umekwisha subscribe, tafadhali sana na kushukuru na nakupongeza kwa wewe kuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nirudie tangazo langu ni kwamba kesho siku ya Jumapili ya tarehe 7 kutakuwa na dua kubwa sana ya kuwaombea vijana wetu wanaokwenda kufungua skuli. Kama vijana walikuletea ripoti mbaya, usijali. Kwa muda huu ambao wa dua tunakwenda kuifanya, itakuwa ndiyo sababu ya vijana wako kufanya vizuri madrasani na skuli. Maana tutawapa kombe bure kabisa. Ndugu zangu, hii kazi ni ya kujitolea. Tutawapa kombe bure kabisa, watakwenda kutumia. Lakini kuna dawa ambayo itatolewa kwa sadaka maalum ambayo ni shilingi 5,000. Dawa hii itakuwa ni ya kukoga pamoja na kunywa. Mtoto wako atajikinga na shari za majini na husda za wachawi mitaani, sio tu kwa sababu ya kusoma, lakini hata wale watu wabaya mtaani wenye vijicho vijicho kuwatazama watoto watu neema zao zilizopewa kwa jicho baya, basi watakapotumia dawa hizi, Allah itakuwa ndo sababu ya kuwakinga na hivyo vijicho, ya kuwakinga na husda. Dawa hii sadaka yake ni shilingi 5,000 tu. Utakuja na shilingi 5,000 yako utaipata hiyo dawa. Lakini wakati huo huo watoto wetu wadogo hawa ambao tutawapa ilo kombe watakwenda kutumia, kuanzia mtoto wa nursery school mpaka mtu wa chuo, atumie kombe hilo, atumie dawa hiyo, Allah atamfanyia wepesi katika mambo yake. Kwa mawasiliano unaweza kupiga 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Mahala panapofanyika dua ni Mbagala Kipati. Ukishuka tu hapo Mbagala Kipati utauliza kwa ABALQAASIM Dua Center ni wapi, utaelekezwa na utaweza kufika pale ili tufanye dua. Na dua ni bure kabisa ndugu zangu, dua ni bure na kombe ni bure. Utakachotoa wewe sadaka ni ile dawa tu ya shilingi 5,000. Kwa wakazi wa Kilimanjaro mnaweza mkajiorodhesha watu 50. Nitakuwepo Jumatatu na Jumanne na Jumatano inshallah nitakuwepo katika mji wa Kilimanjaro, lakini Alhamisi, Jumaa na Jumamosi nitakuwepo katika mji wa Arusha mjini. Kwa hivyo jitahidini sana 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 wanaotaka kuniona, na wale wanaotaka dawa tunawaambia dawa bado zipo. Kuna dawa inaitwa miti saba mujarrab, kuna dawa inaitwa Khaizarani na kuna dawa inaitwa Annabati Almunawwara. Miti saba ni dawa ya kuondoa husda ndani ya tumbo. Kama mtu umewahi kuota unakula vyakula usingizini, au mtu ulifanyiwa dua kaondolewa mashetani, yakaondolewa uchawi, lakini ukawa umekufa ndani ya mwili, kwa hivyo hii inakwenda kusafisha. Lakini watu wenye uvimbe katika matumbo yao, watu wenye matatizo ya vifua, watu wenye matatizo ya kuingia kwenye period wanapata maumivu makali, wale ambao hawajapata watoto muda mrefu, na wale ambao kwamba wakifanya tendo la jimai hawasikii ladha wala hawaoni chochote na wanafika mapema kileleni, miti saba inawahusu. Lakini Al-Khaizarani ni dawa ambayo itatumika kwa ajili ya kuondoa nuksi katika biashara na katika majumba na kuondoa njozi mbaya, lakini vile vile kuondoa mtazamiko mbaya. Utaichoma dawa hii katika nyumba yako, kama kuna majini, hata kama wana miaka 100, itakuwa ni mwanzo na mwisho majini hao kuendelea kusumbua katika nyumba yako. Lakini dawa ya Annabati Almunawwara, Annabati Almunawwara ni dawa ambayo itatumika kwa ajili yako wewe, na dawa hii utaitumia kwa ajili ya kujipaka. Utajipaka mwilini mwako. Ukishajipaka mwilini mwako dawa hii, kitakachotokea, kama ulikuwa una chare za kichawi, chare zile zitafutika. Kama ulikuwa vile vile una nuksi, kila unalolifanya haliendi, kila unachoambiwa, unachoahidiana na watu hakitimii, basi dawa hii ukiitumia itaweza kurudishia haiba yako na mtazamiko wako, itakufanya ushaini. Lakini sio hilo tu, kitakachokuwa kinaendelea baada ya hapo katika dawa hiyo utakapokuwa unaitumia, kitakachoendelea baada ya hapo, Kwa hiyo utatumia dawa hizi Annabati Munawwara, utatumia dawa hii ya Khaizarani, utatumia dawa hii miti saba. Lengo na madhumuni ni kukufanya wewe ukaweza kushaini na ukawa ni mtu wa kipekee sana. Kwa hivyo karibuni sana kwa ajili ya hizi dawa. Na nyinyi watu wa Kilimanjaro ambao mnazihitaji dawa hizi, watu wa Arusha mnazihitaji dawa hizi, thamani ya dawa hizi kila moja ni shilingi 20,000 tu. Kwa hivyo utachangia shilingi 20,000, tutakupa dawa hii. Mtakapokuja huko mtakuweza kuzitumia kwa idhini ya Allah. Na sasa tusonge mbele. Wale majini tuliishia pale ambapo Ozi binti Raz anataka kuja duniani kuja kuonana na huyo jini alikuwa anawaita kina Kindias. Ana shida gani? Na jini huyu manake ni Sheikh Ahdali. Kwa hivyo Ozi anataka kuja kumuona bwana Ahdali, lakini wale majini waliokuwa kule juu wakamwambia neno. Neno gani? Wakati Ozi anapanga kwenda kumuona Ahdali, ndipo baadhi ya maaskari wakamwambia, binti, samahani, huku huwa hatoki jini yeyote kwenda popote ila kwa idhini ya viongozi tu. Ukijaribu kuteremka huko unaweza kupata balaa hapo kati. Kuna walinzi ambao kila mlango ukipita unatakiwa uonyeshe shajara maalum ya ruhusa, vinginevyo unaweza kukamatwa na kuletewa madhara makubwa. Omba ruhusa kwa wakubwa wakupe shajara ili uvuke hapo. Asubuhi ilipofika kwa upande wa kina Nahir sasa, alitoka moja kwa moja mpaka kwa Maimuna. Aliingia kwenye chumba maalum ambacho Maimuna alikuwepo. Baada ya kufika, Maimuna Babil aliinuka na kumwambia, karibu sana ewe Malkia, natumai umepata majibu mazuri. Nahiri akasema, majibu mazuri gani ulikuwa unatarajia niyapate? Ni yale ya kunifanya mume wangu aone nataka kumdhuru? Kwa hiyo umenitengenezea mtego ili Yusuf ajue kuwa na mimi namchukia, sio? Maimuna akamwambia, kwani kimetokea nini? Nahiri akamsimulia mkasa ulivyotokea, jinsi alivyomshikisha lile ganda la chungwa Yusuf, lakini Yusuf akaamka akamwambia, na wewe unataka kunidhuru? Akamsimulia mkasa mzima, namna Yusuf alivyostukia ile ishu. Maimuna akasema, aha, sasa nimegundua kitu. Nahiri akamuuliza, umegundua nini? Maimuna akasema, nimegundua kuwa huyo sio Yusuf, lakini pia kuna mchezo unachezwa na Ozi. Utake usitake, Ozi yupo nyuma ya mchezo huu. Na huyo mfanyakazi anayejifanya kuja kuzungumza na Yusuf, hakuna cha mfanyakazi hapo. Huyo ndiye Ozi mwenyewe. Unachotakiwa kukijua, Ozi amejipanga sana na lengo lake ni kutoa madaraka. Usipokuwa makini utasababisha gharika kubwa kwa babako na wewe mwenyewe. Na kushauri kuwa makini. Nahiri akamwambia, nitafanyaje sasa ili niwe makini? Maimuna akamwambia, ninayo mbinu ya kufanya. Nahiri akamuuliza, ni mbinu gani hiyo? Maimuna akamwambia, nyumbani kwa kina Yusuf unapajua? Nahiri akasema ndiyo. Maimuna akamwambia, basi unatakiwa uende kule katika sura ya kibinadamu. Ukishafika huko katika sura ya kibinadamu, uonane na wazazi wake Yusuf, kisha useme kuwa wewe ni mwanamke wake Yusuf, hivyo muna ahadi na Yusuf na umetokea mkoani. Hapo utajua habari zake zote kuhusu Yusuf, kuwa huyu ni yeye au la. Nahiri akasema, nimeielewa mbinu hii na nitaifanyia kazi. Hatimaye Nahiri alikubali kuifanyia kazi. Hebu turudi kidogo tuangalie upande wa kina Ahdali sasa na ABALQAASIM. Yule mlevi aliyeshuhudia tukio la kina Ahdali kuteremka kwa wale viumbe, aliamka asubuhi akiwa amelala eneo lile, kwa kuwa kulikuwa kumeshakucha. Baada ya kuamka tu, lile tukio likawa linamrudia rudia. Alipofika nyumbani kwake, kichwa kikawa kinamuuma sana. Watoto na mke wake walihangaika kumpeleka hospitali, maana alipata tatizo la kuzimia zimia na kupandwa na presha. Ilikuwa presha inapanda mpaka inafika 200. Ikifika kiwango hicho anakuwa kama aliyechanganyikiwa hivi. Hospitali wamemaliza vipimo vyote, ila wapi, hakuna nafuu. Hali yake ilikuwa mbaya zaidi. Kila siku hali inakuwa mbaya. Mara akikaa akawa anapiga kelele na kusema anaona watu wanamfuata. Mara anasema naona mbingu zinapasuka, kuna mwangaza mkali unanitokea. Ndugu wakawa wanajua labda ni malaria amepanda kichwani.
Wakampeleka hospitali wakifanya vipimo, lakini haionekani maradhi yoyote. Hivyo hutoa vidonge vya painkiller na kumruhusu kurudi nyumbani. Ikitokezea kuwa amebanwa sana, wanamwekea dripu na kumpiga sindano za usingizi. Hali ilikuwa hivyo siku hadi siku. Hatimaye yule mlevi alichanganyikiwa, akawa anaongea peke yake. Walipompeleka hospitali za mentali, akachekiwa, madokta wakasema inaonekana ndugu yenu alitumia kilevi chenye kemikali sana, hivyo kilevi hicho kimepanda mpaka kwenye ubongo na hatimaye kwenda kumvurugia uwezo wa akili yake. Hali hii ni nadra sana mtu kupona kwenye mahospitali zetu, hivyo mtafutieni mahala. Ndipo wakaamua watu wale wakakata tamaa, maana waliambiwa maspecialisti wa kuweza kutibia maradhi haya hawapatikani katika nchi yetu hii, bali wapo South Africa pamoja na India. Kwa hivyo kama mtaweza, nendeni India au South Africa mkamtibie mtoto wenu ama mkamtibie ndugu yenu. Kama tunavyojua maisha yetu, watu wa chini ni ngumu sana kuweza kumudu matibabu ya nchi za nje. Mara kadhaa wenye uwezo huo ni wale watu waliojaliwa tu kipato au viongozi wa serikalini. Hivyo ndugu walikuwa wanachemsha kidogo kidogo kila siku, mwisho walimuacha akawa anatembea mitaani akijitafutia chakula chake jalalani, na maanisha alishakuwa chizi kitambo. Chizi huyo alikuwa maarufu sana pale Bagamoyo. Kitu ambacho kilikuwa kinawastajabisha watu wengi ni kwamba yule chizi akipita barabarani huwa analizungumzia lile tukio, lakini watu walikuwa wanampuuza wakiamini ni maneno ya uchizi tu. Maana alikuwa akitembea anasema, si ndio ukaja mwangaza bwana, ukamurika muri, mara likaja bonge la baba refu linaongea sauti hu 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 hu. Pale pale wale watu wakasema njoo kawaida da, watu wengine bana, mara likaja hilo ha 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 ha, anaongea hivi huku akiendelea na shughuli zake. Ndipo siku moja chizi huyo alipita maeneo ya Bagamoyo stendi, mmoja kati ya walevi wenzake akamuona, akajiuliza, huyu si fulani huyu? Alipomsogelea akagundua ndiyo yeye. Alimkaribia, akamsikia anaongea yale maneno, akajisikia vibaya sana. Akaenda nyumbani kwake, akamkuta mke wake na watoto wake wako wapweke, maisha yamekuwa mabaya zaidi. Akawauliza kuhusu baba yao, akakiri kuwa kapata tatizo hilo. Akawauliza hatua aliochukua, ndipo yeye akawaambia kuwa nina wasiwasi kuwa ndugu yenu ama mume wenu amerogwa. Huyu kama vipi, twendeni kwa wataalamu tukatazamie. Wakakubaliana, wakaenda kwa mganga mmoja hivi. Yule mganga akawaambia kuwa ndugu yenu sio chizi, ila kuna mambo ya mwenyewe kayaona, kwa hiyo wameamua kumtia adabu. Wakamuuliza, sasa tufanyeje? Yule mganga akasema, mkamkamate popote alipo, muniletee, tunajua namna ya kufanya. Tukiachana na huku, turudi kwa upande wa kina Nahir. Tayari Nahir amejiandaa kuja duniani kwa ajili ya kumpeleleza Yusuf. Alifika nyakati za jioni majira ya saa 11 hivi. Alikwenda kwenye kijiwe cha kahawa ambacho Yusuf alikuwa anapendelea kukaa hapo, akajidai kumuulizia. Wakati anamuulizia pale kijiweni, Ustadhi AbalQasim alikuwepo. Wote wakamwambia, muulize huyo jamaa hapo, ndio anapajua anapoishi. Huyo bwana yeye ndo anafahamu kila kitu. Nahir alisogea karibu na AbalQasim na kumwambia, samahani kaka, naomba kuuliza kwa kina Yusuf. AbalQasim akamwambia, mbona tusalimiani? Wewe unaulizia tu kwa kina Yusuf, imekuwaje anti? Nahiri akasema, naomba uniwie radhi. Nahiri alikuwa amevaa baibui lenye nakshi, baibui jeusi lenye nakshi nakshi kwa mbele ambalo lilimtoa sana. Ukizingatia alikuja akiwa kama mwanadamu aliyejikopi vizuri, alikuwa anavutia sana. Sasa wakati Nahiri anamsalimia AbalQasim, akanyosha mkono wake ambao aliuweka ndani ya baibui. Ule mkono ulipogusana na AbalQasim, ghafla Nahir alipiga kelele kwa maumivu na kusema subhanallah, akimaanisha amepigwa shoti. Namna kama na mtazamaji mfuatiliaji, kama utakumbuka kuwa Ustadhi AbalQasim alikuwa na dawa maalumu inaitwa Siham. Alipewa na Bwana Adal ajipake kwa ajili ya kuzuilia majini na viumbe wachafu wasimguse. Anapopaka mtu dawa ya Siham ukaitia katika mwili wako, basi majini wakitaka kukugusa ama wachawi lazima wapigwe shoti ya hatari sana. Kwa hivyo AbalQasim alikuwa amepaka mafuta ya Siham, hivyo jini au mwanga akigusana na hiyo mafuta lazima apigwe shoti. Kitendo kile kilimshangaza sana Nahiri alivyopigwa shoti. Kilimshangaza pia AbalQasim. Hapo AbalQasim akagundua kuwa huyu Hakuwa mtu wa kawaida, na Nahir naye akajua kuwa huyu sio mtu wa kawaida. Nini kiliendelea? Usichoke ndugu yangu kuSUBSCRIBE katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi ambavyo vitakujia kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Kwa leo tutakiishia hapa kisa chetu, tuungane tena katika episode nyingine siku ya Jumamosi ijayo ili tuweze kuona nini kilitokea baada ya hapo. Lakini wewe ambaye kwamba bado hujafanya mpango wa kufika kituoni kwetu, tafadhali jitahidi sana ufike kituoni kwetu pale Mbagala Kipati. Ukishuka tu pale Kipati utapiga simu namba 0713 20 50 10 na 0759 20 50 10 na 0711 78 13 28. Utafika hapo kituoni kwetu, utakutana na Sheikh ABALQAASIM, tutahojiana mtu mmoja mmoja. Lakini kumbukeni, kesho siku ya Jumapili ndio siku pekee ya kufanya tukio kubwa kwa ajili ya vijana wetu na wanafunzi wetu, Allah akawarudishie ufahamu wao kama kawaida. Wale ambao kwamba bado hawajapata dawa zao, iko dawa miti saba mujarrab, iko dawa Khaizaran, iko dawa Annabatil Munawwara. Dawa hizi kila moja inapatikana kwa gharama ya shilingi 20,000. Wewe ambaye uko nje ya Dar es Salaam, mikoa ya nje ya Dar es Salaam, unaweza kuiagizia dawa hii kwa kupiga simu namba 0713 20 50 10, 0713 20 50 10. Utapiga namba hiyo ili uweze kusema uko wapi, na utatuma pesa zako hapo na dawa yako utaweza kutumiwa. Kwa sasa niwaambie ndugu zangu, wa ila liqa, ila tuchukue maji yetu tusogeze karibu ya midomo yetu ili tuweze kuifanya dua kama ilivyo desturi yetu. Bismillahi awali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan, nashtaki dhaifu hali bi amradhi ya fuqdan, takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake mambo yawe sahalani, umjalie na faraja kila wakati ya badani, takabali ya manani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jipake, jimwagie mwagie mwilini mwako, subiri rehma za Allah kwa ajili ya mtoto wako. Kesho Jumapili tukutane tufanye dua maalumu kabisa. Wakazi wa Kilimanjaro na Arusha, subirini kuanzia Jumatatu, nitawapa ratiba yenu wapi nitakuwepo na nini tunafanya. Kwa sasa niwaambie ila huna antahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.